Angellah Kangoye ni mbunge ninayemaliza muda wangu, ni mbunge nilikuwa ninawakilisha vijana bungeni. Vijana safi, vijana mpo? Lakini vile vile nilikuwa mbunge ninayewakilisha nchi katika bunge la Jumuiya ya Madola. Leo nimekuja kwenu ndugu zangu kuomba kura. Tarehe 28 mwezi wa 10, tusifanye makosa. Twende tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi pekee. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Chama cha Mapinduzi tumechuja na kuwaletea wagombea ambao ni bora zaidi, wenye ubunifu mkubwa, wenye uwezo mkubwa, wenye mahusiano makubwa. Hivyo basi, katika ngazi ya udiwani tunaye baba yangu Deleli. Ninawaomba sana mkampatie kura ili aweze kushirikiana na mbunge na rais kuwaletea maendeleo. Deleli oye! Mtampatia kura? Asanteni sana. Tumewaletea kaka yangu na ni baba yetu kwa wote, Kiswaga Maendeleo. Kiswaga Maendeleo. Ninamfahamu, nimefanya naye kazi miaka 5. Ni katika wabunge wachache ambao walikuwa wanafanya kazi kwa ufasihi na hata pale inapobidi wanagusa pesa ya watoto wao mfukoni. Kiswaga oye! Mna bahati sana wana Magu, tusifanye makosa. Wabunge wa namna hii ni wachache mno. Mimi nawahadisia kwa sababu nimekuwa naye huyu miaka 5. Ninaombeni kura nyingi kwake kwa sababu nawapenda. Isingekuwa hivyo nisingemwombea kura, nisingefunga safari kuja kumwombea kura, kwa sababu nafahamu uwezo wake. Nimechoma mafuta kuja kuwaomba wana Matare, mtampatia kura? Asanteni. Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni rais wetu mchapakazi, ametangaza ndani na nje ya nchi, ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Ametoa katika uchumi wa chini, ametuingiza katika uchumi wa kati, na anakuja sasa na mipango kabambe ya kutusogeza mbele zaidi. Mtampatia kura tarehe 28? Asanteni sana wakina mama, sisi ni watu muhimu sana. Mungu ametupa kipaji cha kipekee cha kushawishi. Ninawaomba sana mnapoenda majumbani muhakikishe baba zangu na wadogo zangu wote wenye kadi za kupigia kura wanaenda kupigia kura Chama cha Mapinduzi. Tunaufahamu mkate? Tunaufahamu mkate? Hivi mkate ukiudumbukiza kwenye maji unalainika au unakuwa mgumu? Ndio nasema hivi, kama hakuna mkate mgumu mbele ya chai, basi hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. CCM oye! Ninawaacheni kazi hiyo mama zangu, muende muhakikishe baba zangu wote wanakipigia kura Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ninajua mbinu mnazo na uwezo mnao. CCM oye! Asante.
Kwa kushirikiana ninyi na mimi na serikali, mlipoanza msingi nikaleta mifuko 200 hapa, kwa sababu Ndereli ni mwenyekiti wa kamati ya elimu na maji, akatafuta fedha, tumeleta milioni 20 na sekondari ya Matare imefunguliwa. Watoto waliokuwa wanateseka, mvua ikinyesha hawezi kwenda kule Bujashi, kweli si kweli? Tumefanya kazi kubwa. Kazi iliyobaki ni ya kumalizia, lakini hapa nataka nizungumzie watu wawili muhimu. Kwanza nianze na Dr. John Pombe Magufuli. Kama ambavyo wamemwelezea wenzangu, nataka niwaambie tu watu wa Matare kwamba tumepata mbegu tofauti duniani. Ziko mbegu nyingi za aina mbalimbali kwenye mimea, kwenye mifugo, kwenye samaki, kwenye wanyama, lakini hata binadamu kuna mbegu tofauti. Mbegu ya Dr. Pombe John Magufuli Anapewa nchi, alianza kurekebisha serikali. Alianza kurekebisha serikali kwa kuhakikisha kwanza anaondoa watumishi hewa, watumishi ambao walikuwa wanapokea mishahara 4, 5 bila kufanya kazi ya watu wengine. Amerekebisha serikali kwa kuhakikisha kwamba wala rushwa na mafisadi anawashughulikia, kwa maana ya kutumbua tumbua majipu. Amerekebisha serikali kwa maana ya kuanzisha miradi ya kiuchumi. Mfano, wenzetu wao kazi yao ni kubeza ekaji yao kotalaha. Sisi tunayo ajenda, tumefanya na tutafanya. Kabla sijaendelea kutoa mfano huo, naomba niwaulize watu wa Matale, olwekaye tena basikeli yoko la basikeli ete heshima, olwekaye tena gari yoko la gari ete heshima. Nchi hii ilikuwa haina ndege hata moja. Rais Dr. John Pombe Magufuli amenunua ndege 11. Sio heshima kwa nchi? Wakija wao wanasema ndege hazina faida. Ndege ukisafiri, msafiri wa ndani akisafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam ni saa 1:30. Ukisafiri kwa basi kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam ni masaa 19. Kwa maana ya kuondoka saa 12 mpaka saa 7 usiku. Kwa hiyo kama wewe unasafiri saa 1:30, una uwezo wa kwenda kufanya shughuli za kiuchumi, ukarudi Mwanza, ukalala Mwanza. Huo usafirishaji, ukisafiri, tukisafiri sisi ndipo tunapata fedha za kuhudumia elimu bure. Ndege zikienda Bombay, zikienda Afrika Kusini, zikienda Malawi kuleta watalii, kupeleka kwenye mbuga za wanyama, fedha hizo ndizo zinazotekeleza miradi ya umeme vijijini. Fedha hizo ndipo tunapopata fedha za madawa. Fedha hizo ndizo tunapopata fedha za kutengeneza mabarabara. Wao wakija wanasema hazina faida. Matale oye! Mwambie jirani yako, sikiliza kwanza. Sisi oye, tunataka kueleza faida ya vitu ambavyo vimefanywa na Dr. John Pombe Magufuli. Leo tunajenga reli. Reli iliyokuwa imejengwa na Wajerumani mwaka 1905. Nani alikuwepo? Nani alikuwepo? Ilijengwa na Wajerumani. Leo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli wikobalise sukuma ozengaleli. Mwambie jirani yako topatela nkihitama. Matale oye! Imeanza kujengwa Dar es Salaam Morogoro, Morogoro kuja Dodoma. Sasa hivi imetangazwa tena mwezi mzima uliopita kutoka Mwanza kwenda Isaka. Tuna imani mwaka kesho itatangazwa kutoka Isaka kuunganisha hicho kipande. Tutakuwa tunasafiri masaa 7 kutoka Dar es Salaam kwenda, kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam.
Wenzetu wanasema hakuna tulichokifanya. Ndugu zangu, ukipakia mfuko wa simenti Dar es Salaam ukaleta Mwanza kwa lori unalipa shilingi 6,500. Ukipakia kwa reli ni 4,170. Tofauti ni shilingi 2,330. Maana yake nini? Utanunua mfuko wa simenti hapa Matale chini ya 15,000. Huo sio uchumi? Huo sio uchumi? CCM oye! Rais mwenye maono ameona baadaye, baada ya miaka mingi ijayo, Matale mtakosa kuni za kupikia. Ameona aanze kujenga umeme kwenye maji yenye maporomoko mto Rufiji, ili umeme huo wenye gharama ya shilingi trilioni 6.7 hivi, umeme huo ukikamilika ukaingizwa kwenye gridi ya taifa, umeme utakuwa wa bei ya chini. Viwanda vingi vitajengwa, vitatumia gharama kidogo. Hata wewe mtu wa Matale ambaye miaka ijayo utakosa kuni za kupikia, utarudi kupikia umeme. Kweli si kweli? CCM oye! Mbona mwakule katumwakule chwalo chale mlibala. Era mradi wa mali. Iko mkosose na kangwe kwa. Kwa hiyo ni miradi itakayokuza uchumi kwa nchi. Hata kwenye familia, olowizugela, oteni shamba, ololayoko ni shamba shamba, lazima wache kwanza ukodi shamba. Era mradi unaoja hang'ombe.
Kura tarehe 28 kwanza. CCM oye! Akumaye swaka maendeleo ekura tarehe 28. CCM oye! Wangapi watampa Dr. John Pombe Magufuli kura? CCM oye! Tumekuja kwenu kwa sababu kuna kazi ya kufanya.